Mungu akitaka kulinda watoto wake, analinda watoto wake kwa kutumia favor. Akitaka kumlinda Esther, nafasi yake isiondolewe, anaachilia kibali. Esther ana fast for 3 days. After 3 days fasting, tunaona Esther anaingia kwa mfalme. Kitu gani ambacho kinamfanyia nafasi Esther? Ni favor. Kwa hiyo wakati uangamivu unakuja, favor ina preserve life. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukiona mtu ameondoka kwenye nafasi, ametolewa kwenye nafasi, unakuta kuna watu wanasema ajiuzulu, ajiuzulu. Umewahi kuona watu wamekaa bungeni wanasema fulani ajiuzulu, fulani ajiuzulu. Wanajadili fulani afanye nini? At that time in the spirit kuna shift inatokea. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vitu viko demanded. Kuna mtu ameshakubalika rohoni kuliko yule aliyekalia kiti. Mmenielewa ninachoongea? Na ndio pale unasikia hapana ajiuzuru, hapana ajiuzuru. Au unakuta mtu alikuwa ni mkuu wa mkoa, alafu unaona majina yametoka usiku, wanasema rais amesema fulani sio mkuu wa mkoa tena, tumemtoa, amepewa mtu mwingine, alafu huyu atatafutiwa nafasi nyingine. Maanake katika eneo alilokuwa amepewa lile eneo, favor yake ame lose popularity in the spirit. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiona wimbo wako umeutoa, ule wimbo unavuma uedisheka tu, unasikika uedisheka tu, maana yake ule wimbo mguso wake hauna mbawa, hauna favor. Favor ni mbawa za wewe kusikika. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni kijana kwenye taifa letu, Pastor Tony, akienda kwenye mkoa fulani, hautakuta mabango yake yamebandikwa, hautakuta matangazo yamebandikwa. Na kufundisha kitu uelewe. Hautaona kuna matangazo sijui somewhere, sijui redioni, ila utaona matangazo Instagram, utaona matangazo Facebook. Mmenielewa mpaka pale? Lakini ukienda kwenye kongamano unakuta watu wamefanya nini? Wamejaa. Ni nani aliyetangaza? Sema favor, sema favor, sema favor.